Msumbufu, unataka nini bwana? Mimi nafanya shughuli zangu hapa.
Samaki, samaki, samaki.
Halo.
Haya, samaki, samaki.
Samaki leo.
Samaki, samaki, samaki. Haya baba, samaki ya. Hapo 200, 250, 300, fungu 500.
Mbona dogo sana.
Ah baba, fungu dogo afikiri mimi nauzia rahisi kule.
Sasa uzunguka nyuma huko. Mpe mama nani ya? Mama Juma samaki. Fungu mbili.
Nizunguke afu hiyo hela yangu atanipa.
Nitakupa mimi.
Maana siku hizi wauzaji wenyewe matapeli.
Usijali. Atakupa.
Haya baba, kwa heri.
Haya. Mama Juma. Naam. Nakuja. Nakuja. Hivi huyu Obama na shemeji yake wananichukuliaje mimi? Wananiita na ingia ndani siwakuti. Mbona mbavu hao? Wanachukulia mimi babu yao sio? Wanachukulia mimi babu yao? Hapo.
Mwingine unachosha hatua kwa hatua. Sawa brother.
Hakuna cha shikamoo. Hivi wewe unaona mimi mwenda wazimu sio?
Sikuelewi unachokimaanisha.
Kitendo cha kuniita alafu mimi naingia ndani sikuti mtu maana yake nini? Mimi sikujui.
Mimi Obama. Mimi ndio kwa Kim sasa hivi.
Mimi naongea na nani hapa?
Sawa, unaongea na mimi. Unashangaza kuniambia mimi nimekuita ndani wakati mimi nimetoka kwa Kim sasa hivi.
Wewe umeniita. Naingia ndani hakuna mtu. Juzi jana shemeji yako kaniita hapa. Naingia ndani hakuna mtu. Mbona kunifanyia mambo ya masiara nyinyi ni babu yenu?
Sasa wewe mimi mbona nakuona babu? Nisikilize bwana, mimi sijakufanya wewe babu. Mimi nakuheshimu kama brother wangu, nakuheshimu kama kichwa ndani ya mjengo.
Sitaki masiara. Sitaki masiara.
Na hisi unaweuka sasa hivi.
Unasemaje?
Basi imekwisha baba.
Kama mtoto bwana. Mnaniita mara sijui anitaua mara nitaua maana yake nini?
Unaweuka, mimi sijakuita.
Mbavu.
Unajua shemeji, kuna vikoba vyenu vina faida na kuna hasara yake.
Ndiyo.
Mimi nakukubali kwa namna moja ama nyingine. Umeona bwana? Tuongee ule uhalisia. Sawa, mimi sikatai unacheza vikoba kwa wakati na kwa muda. Lakini kumbuka vikoba, ukikopa vikoba hakikisha kuwa Unafanyia jambo sahihi au unafanyia malengo sahihi ili uweze kurudisha zile pesa ambazo umezikopa. Achana na vikoba, sababu ipo siku utakuuza hichi kibanda.
Baba kikoba siachi.
Tukiwa sisi hatupo humu.
Sikiliza. Kikoba si kikoba kina faida. Watu wanajenga nyumba.
Sasa kimfano sasa umekopa umeshinda kufanya vitu vya maana, ukitaka kurudisha hela watu unarudisha vipi?
Sinakopa kwa malengo, najikopa wewe unamshirikisha kaka yako.
Kweli eh?
Hivyo.
Wewe mwanamke. Unanitafuta si?
Natafuta nini sasa?
Kuacha maji yanamwagika bafuni maana yake nini?
Nani amwega bafuni?
Natoa pesa mimi kwenye bili ya maji. Kitu cha kuacha maji yanamwagika choo bafuni.
Mimi
Sasa unaniuliza au? Mimi?
Kwa bafuni mimi sijaingia jamani tangu asubuhi.
Ah, kwa hiyo kaingia mwenda wazimu. Sio?
Baba wewe.
Mimi nawe kuna mwingine anashare choki.
Amna.
Sasa
Kweli? Kila bafuni sijaingia tangu asubuhi.
wewe mwanamke, natumia hela bana. Bili ya maji.
Obama.
Natumia pesa.
Obama. Mimi tangu asubuhi siamini sijaingia shilingi yangu.
Wewe nayo kama kweli umeingia kule bafuni umeacha bomba wazi, asikwambie ukweli.
Hebu mwambie.
Sijaingia mimi, nieleweni.
Kesi yangu ni maji kumwagika, sio?
Jengia mama.
Kwa hiyo na mimi chizi sio, au sio?
Sijaingia.
Usinizingue, sawa?
Mimi sijaingia bafuni mimi wangu.
Nishakwambia usinizingue, sawa? Una michizi au sio?
Na kuna tena chizi. Mungu wangu.
Mwanzo mwisho. Sasa nikute kitu kiko tofauti tofauti, utanieleza mimi nani? Nitakuja siku nikutie vichwa. Alafu wazazi wako wanifuate mimi.
Ila sio mbele kitu kimoja, jua ya kweli. Kama kweli umeingia bafuni na ukafungulia maji ya bomba ya mvua, hali ya kuwa maji yanatiririka na analipa bili, asikwambie ukweli.
Sijaingia bafuni Obama. Ah. Umesahau anavyosema na kui. Wewe umemuita kuja muita, umesahau.
Kwambie kitu. Hilo nalo neno.
Na na kweli.
Katika neno, hilo neno juu ya neno.
Ulisahau.
Ah, ndugu yangu pigia mstari. Sasa mimi nisiongee sana. Acha ndio kwenye mitikasi yangu, ila nini? Tuandae mazingira ya chai.
Usipiki.
Upiki mama.
Kwenye kikoba.
Kwenye vikoba.
Lakini au kusunipikia mimi si chako.
Mimi wewe shemeji yako nikupikie chai.
Sasa mume wangu mdogo.
Nikupikie. Sawa, mimi nikupikie chai.
Wakishua.
Nikae wakishua. Nikae chini nikupikie chai kwa majiko nikupikie chai uende kwenye vikoba. Wakishua eh? Sawa. Tulia.
Haya. Mlango ah. Wenyewe sijui wapo. Mbona kimya? Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mbona umeishia nje?
Nimeamua tu kuishia hapa nje, wewe njoo tu.
Kweli.
Wewe toka tu.
Ngoja nichukue kitu. Shoga yangu mimi. Shoga yangu nimerudishia tu na madeni yangu hapo, kuna mtu sitaki akija nikute hapa. Karibu. Haya, mbona leo una mshamsha umbea huna? Karibu shoga yangu, si tupo hapa. Maisha ndo haya haya. Haya. Mbona mkono tena huko?
Na matatizo.
Matatizo. Kwa matatizo utakuwa wewe. Haya.
Namaanisha shoga yangu na matatizo mume wangu. Mume wangu kachanganyikiwa. Mume wangu anaongea vitu ambavyo hata havipo. Mume wangu anaongea yani anakwambia naitwa. Anamuita tumuone. Asema mimi namuita. Mimi mwenyewe sijamuita. Mara mdogo wake anamuita, mdogo wake hajamuita. Mara aseme maji yanamwagika ukifika pakavu. Yaani kachanganyikiwa ni mambo tafani, yani sielewi.
Sasa itakuwa ni nini? Sababu mimi kwa ninavyomjua mumeo, yaani ni mtu ambaye ni serious sana.
Hata sijui.
Yaani mimi kwa ninavyomjua mume wako sio mtu mambo haya. Maana msamba siala sema siala shoga yangu. Itakuwa anaumwa, itakuwa na malaria.
Malaria?
Malaria mama.
Malaria gani?
Malaria mama, watu wanakufa kwa ajili ya malaria, washangaa mtu kuchanganyikiwa. Yeye anapanda kichwani. Au hujui? Malaria mama anapanda kichwani huyo. Leo kakuona wewe, kesho kamuona mdogo wake, kesho kutwa kamuona mzuka. Kaenda. Kaeni hapo hapo.
Basi mimi nitaongea na shemeji. Haya wasema malaria za kwa kawa kweli.
Inaweza kuwa kwa kweli hiyo malaria shoga yangu, watu wanakufa.
Basi mimi nitaongea na shemeji. Tujue tunafanyaje.
Ongea naye.
Na
Tena uongee naye ikiwezekana hata ni hiyo kesho, si ndio jioni mumpeleke.
nitaongea naye.
Oh, shoga utamtia kamba yule. Utaitwa mume wa kichaa, si mke wa kichaa huko.
Haina shida, nitaongea naye.
Si tupo. Utaniambia itakavyokuwa.
Haya mwana.
Nakuombea.
Haya, kwa heri.
Maana kuuguza alochanganyikiwa sio mchezo.
Acha tu wewe. Haya mwana.
Mimi nipo hapa. Wewe si mbona unaumwa wewe?
Shemeji yangu sio ya wagonjwa malaria wala UTI.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Haya baadaye.
Uende hospitali, wewe unaumwa.
Ah, kuna wewe.
Baba una malaria baba.
Mimi wa kuumwa shemu. Unaona niko mzima mtoto smart eh bwana.
Haya.
I love you stop. Stop mimi? Sasa ngoja niwaite hapa ndani dhihirishe kile ninachokiona au huwa ninachokisikia. Siku zote nikiwaeleza mauzauza ninayoyasikia na ninayoyaona, wanaona mimi chizi. Sasa leo itadhihirika. Wao watadhihirisha leo kilichotokea ni nini. Mke wangu. Mjoni.
Kuna nini tena?
Njoni muone mauzauza kila siku nawaelezea na wanashindwa kuelewa. Ha? Nikuta barua imeandikwa I love you stop. Nikajiuliza, stop mimi bwana. Mwisho wa siku nikataka kuwaita ndugu zangu na nyinyi mje muhakikishe.
Iwe mwanao.
Aya.
Kinachowezekesha nini sasa?
Sasa tishisha nini?
Nimekuta barua imeandikwa I love you stopper.
Sawa, umeona barua imeandikwa I love you stop. Je, hiyo barua iko wapi?
Yaani hilo jambo hata mimi mwenyewe ndo nashangaa. Hii itakuwa kuna mtu ananichezea.
Hiyo bahasha iko wapi?
Na hapo sasa ndipo tunathibitisha kwamba wewe
Kachanganyikiwa.
Mimi
umechanganyikiwa, au macho yangu mimi yatakuwa na matongo sioni shemeji. Kuna barua hapa?
Macho yako yanaona sana hapa, hamna barua cha nini?
Haya ndugu zangu, mke wangu na ndugu yangu, itakuwa ni mauzauza haya. Mimi ni mtu na akili zangu timamu. Umeona? Jambo lilotokea asubuhi nimelieleza hapo. Hili lingine
Kwa nini iwe wewe sio sisi? Kwa nini wewe kila siku unaona mambo ya ajabu hapa ndani sisi tusione?
Baba umechanganyikiwa baba.
Kwa nini wewe kila siku unaona mambo ya ajabu hapa ndani sisi tusione?
ila mna shida
Kachanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa wewe.
Ndugu yangu, au unaumwa malaria?
Hapana kaka yako.
neno mwanani?
Unaumwa UTI?
Ujue nini?
Typhoid?
Hebu ongea habari nyingine bwana, acha
Kachanganyikiwa sio bure huyo.
Sio baya mwingine sasa umesema una bahasha, tumetokaje bahasha iko wapi?
mpuzi bwana. Nimeona bahasha, nimekwambia nimeona bahasha hapa. Mbona mtaka kunichanganya?
Umeandikiwa I love you stop, bahasha iko wapi?
Kwanza muulize kanywa chai. Baba ndio.
Wewe ndio wazimu na kuingia.
Acheni mimi. Pumbavu kweli.
Au akili inanyevua nyevua.
Achana mume wako kivipi?
Ndiyo, naomba tu dadangu achane na mume wangu.
Wewe vipi?
Tushie tu gani?
Unazimi?
Ndio maana hujui ulichokifanya.
Nini? Kwa nini unanimwagia maji? Tatizo nini mpaka unanimwagia maji? Wewe mpumbavu nini?
Mpumbavu wewe vipi?
Wewe mjinga kwa msingi gani unanimwagia maji?
Sikia, tulia, tulia. Na kumwagia maji ndio maana unachofanya kule kijui. Hivi mimi ni mpumbavu nitoke huko tu nje nikumwagie maji ovyo ovyo maana unajitambua. Nimekutana na mwanamke njiani. Mwanamke anasema yeye ni mume wake.
Wewe una wazimu nini?
Nikuulizia wafunga ndoa kimya kimya.
Ulinipa wewe mwanamke?
Eti nifanye mwanamke.
Wewe mpumbavu nini?
Wewe tena una hata haya mwanaume malaya kweli mwanaume.
Wewe kelele.
Na sisi nakwambia eh? Wewe utapiga vipi?
Nitakupiga wewe. Nitakupiga wewe.
Wewe utapiga vipi? Na mimi niulize miaka yote tumekaa nini kugombana na wewe?
Eh?
Wewe unachanganyikiwa yani.
Wewe unachanganyika ndio kufunga ndoa kimya kimya.
Nadhani tayari ushajiunga na makundi ya umbea umbea.
Makundi haya yapi? Makundi haya yapi? Makundi haya kwako wewe, sio kwangu mimi.
Eh? Hivyo unajielewa mwanamke?
Najielewa maana kakufuata kumwagia maji na tena umeniuzi. Tabia yako siipendi.
Alafu sikiliza, unapoongea na mimi sio unapayuka payuka, sawa?
Na hapa hiyo kwa sababu tabia yako kishenzi.
Wewe mpuzi, wewe una watu gani?
Wewe mwanaume unajielewa kweli wewe? Wewe ni mimi sikusherezi au? Kwenda kuchukua mwanamke mwingine maana yake nini?
Ulinipa mwanamke?
Eti ni yupo mwanamke? Tena wewe mwanaume kweli una hata haya, mwanaume malaya efe nzuri wewe.
Wewe ushawahi kusikia mimi na ushawahi kusikia mimi na mwanamke hapa?
No, ama kwa mtu asema haya ni mjinga wa heshima sije vibaya. Yaani tena wewe.
Wewe usinizingue.
Eti siku zingine vipi?
Usinizingue.
Mimi nakuta mwanamke tena ananiambia hivi, eti umemchukua mume wangu. Mume wangu yupi? Mume wangu yupi? Mwanaume una hata aibu.
Acha kichana.
Mwanga kicha gani? Kicha gani?
Acha mambo.
Tena kwa mtu usilete upumbavu nishakwambia. Mwanaume una haya wewe.
Nitakutandika wewe.
Muangalie vile. Kwa samani. Toka hapo. Utanifuata tena. Usiniue.
Oya. Wewe mnaonaje masile hichi kijiwe chetu? Yaani kila siku kimepooza. Kuna watu hapo kwenye hichi kijiwe watu ni wasaliti watu wengine hapa.
Kweli
Mimi na michana.
Kweli
Mimi na michana. Alafu tabia za ajabu ajabu kwenye kijiwe mzee.
Ah, stopa.
Yeah.
Bwana afadhali tumeonana.
Niambie mwana.
Ah, ndugu yangu wewe.
Shwari.
Shwari bwana.
Bwana.
Za huko nyumbani.
Huko alhamdulillah.
Shemeji.
Ala jambo jambo.
Shemeji wa pili.
Yupi bwana shemeji?
Ah, tuachane na hayo. Bwana, muda fulani hivi nilikuwa nimekaa kijiweni leo.
Ndio.
Nimekaa kijiweni pale napiga story na washikaji.
Ndio.
Mara akatokea mtoto. Oh, mtoto ni mzuri huyo. Mtoto anameremeta. Mtoto anawakawaka huyo. Mtoto anaumba huyo.
Mambo yako tena.
Ah, sasa mimi si ndio nikajua mambo yangu.
Ninavyokujua.
Nikajua sasa mambo yangu haya. Nikatulia. Nikamwambia wasema tulieni.
Sawa sawa.
Huyu inawezekana kaja kwangu.
Yes.
Inawezekana.
Na zile kukulukulu zako ulitulia.
Bwana we, nikachimbilia.
Haya kweli hicho kifaa.
Nikachimbilia mzee.
Kweli hicho kifaa baba.
Nikatulia.
Niambie.
Nikamwambia tulieni, wewe ananifuata mimi. Katulia. Akaja. Sasa hizi. Kaambia salama. Ah, samani Kim, na shida ya kuongea na wewe.
Na jinsi unavyojichongotoa sasa.
Sasa. Na shida ya kuongea na wewe.
Ndugu yangu nakujua.
Nikasema ah, safi, nikajiweka vizuri, nikasema mimi huyu. Wewe. Ah, mtoto huyu.
Ndio.
Sasa pozi ilipolishia aliposema na ujumbe wangu nataka unifikishie kwa Stopa. Ah, hapo nilishuka.
Stop, stop mimi. Ah, masiara hayo.
Nikamwambia haya mama ongea. Akaanza kusema mwambie Stopa mimi nampenda sana. Mimi hapa amenitoa kwenye kifungo cha maisha. Kwa hiyo mwambie anikubalie ombi langu, mimi mwenzie nampenda.
Stop mimi. Ah, cha masiara.
Akasema mwambie nikubalie ombi langu. Akasema
Kakutana mimi wapi huyo?
Ndio hapo sasa nashangaa nikamuuliza, kwani wewe Stopa unamjua? Akasema namjua Stopa na kujua na wewe.
Ndio.
Nikasema mama, ha? Kweli ina maana wewe unakaa wapi wewe? Akasema utajua siku nyingine. Akasema huyu atanichanganya.
Katokea wapi?
Bwana hata najua amekuja tu pale kijiweni.
Ah.
Sasa bwana ujumbe wako ndo kama huo. Bwana wewe unapendwa.
Hapana, sio kweli. Bosi, unajua ndugu yangu mimi na mke. Katika historia yangu, menendo yangu, hivi ushakusikia hata siku moja mimi na mchepuko?
Ona sijasikia. Nikahisi labda katabia ndo unakaanza sasa.
Naanzaje hizo tabia ndugu yangu? Mimi mtu ambaye najiheshimu bwana.
Basi ndio hapo sasa ndugu yangu.
Sina habari hizo, ndio maana hivi nakushangaa wewe.
Sasa ni kwa nini asinipende mimi au asimpende ule jamaa yule mwembamba, yule kama mnyula yule, kwa nini asimpende?
Ni wewe sasa na yeye na huyo mnyula. Lakini mimi habari hizo hata sielewi. Wewe angalia kijiji chetu chote hiki. Ninavyoheshimika mimi. Alafu leo nafanya kitu cha kipuzi kama hiki.
Sasa ndo hapo. Ndio hapo kasema huyu jamaa ana vichepuko chepuko kumbe.
Bwana, sio unatunga historia.
Sio story.
Mtu ambaye kuunganisha unganisha mambo na nini, kuunganisha kuchonganisha.
Sio story. Na sichonganishi. Ila huyo inawezekana ni mke wa pili. Sema umesahau tu.
Wewe unachonganisha. Sawa bwana, sikiliza. Tuheshimiane. Mimi na tumetoka mbali, sawa?
Sana.
Unafahamu kabisa maisha yangu jinsi nilivyo hata mienendo yangu, sawa?
Nakuelewa vizuri.
Sawa, la msingi hebu hizo habari hebu achana nazo. Sawa?
Lakini inawezekana sawa.
Achana nazo. Achana nazo.
Sawa, ila itakuwa huyo ni mke mpya.
Tuheshimiane.
Bwana, huyo ni mke mpya ndugu yangu.
Tuheshimiane ndugu yangu. Hebu hivi ushakusikia kama mimi na mambo ya kipuzi kama haya?
Hakuna ndugu yangu. Ila yule ni mke mpya. Mimi na wewe hatuwezi kugombana.
Bwana.
Yule ni mke mpya ndugu yangu. Sasa Stopa. Ndio kama hivyo tunaonana au sio?
Wewe poa bwana, lakini achana na habari hizo bwana. Sawa?
Ah, haina noma mwanangu.
Achana na mambo hayo bwana. Sawa?
Nikifika nitamwambia nipende tu mimi.
Ah, hiyo utajua mwenyewe bwana.
Haya poa.
Ni mimi Subira.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Ah, najua unifahamu tangu, ila mimi nakufahamu. Najua ni mdogo wake na Stopa.
Ya, mimi ndo mdogo na Stopa.
Naomba umfikishie ujumbe, umwambie kwamba amenifungulia kwenye kifungo nilichokuwa nimekaa muda mrefu. Mwambie kwamba nampenda sana.
Kakangu mimi na mke wake, na tena na mke wa ndoa kabisa, ambaye yuko ndani kashaoa. Na ukiachia mbali masuala ya mke na ndoa, Wewe ndio first time nakuona leo hii katika kijiji chetu hichi hapa cha nino. Nakuona leo. Sasa unaponiambia kwamba sijui kakaangu kaambiwa katika kifungo cha maisha cha mapenzi unanishangaza. Stopa na mke wake. Tena Stopa na mke wake wa ndoa yuko ndani huko. Sasa unapokuja unasema huyu unampenda Stopa akafunguliwa katika kifungo cha maisha, huo ni uongo. Wewe Stopa unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Unamfahamu?
Na yeye ananifahamu vizuri, na ndio maana nikaja kwako kukwambia ili unifikishie ujumbe.
Stopa. Basi sawa. Basi sawa, hamna shida. Nitakufikishia ujumbe.
Sawa.
Ulisema unaitwa nani?
Subira.
Subira.
Yeah.
Basi sawa, hamna shida dadangu.
Mzee, huu mlango
Oh. Nataka nifanye marekebisho hapa.
uwekeke hata grisi bwana. Mlango umekaza hivi ndio nani hivi bwana?
Ndio nataka niweke nani? Mtu hapa.
Sasa bwana Stopa, ndugu yangu, kaka yangu.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Sasa ndo kama hivyo tulivyoongea huko ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Nadhani kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Bwana, una uhakika nitapona?
Ah, yule mganga bwana, mtaalamu yule anaitwa nani kumbe?
Yule dokta anaitwa Kashusha, Kashusha.
Sasa mfikirie hiyo title yenyewe anaitwa Kashusha.
Yule kiboko.
Sawa.
Kaka, uhakika.
Kweli.
Uhakika.
Kweli?
Ah.
Bwana, sio tunapoteza muda.
Hilo tupigie tiki babu.
Yaani tunakwambia kitu cha kweli. Twende, twende.
Bwana, tusipoteze muda tena ni bwana.
Ah, si kesho bwana. Kwa sababu hizi saa hatuwezi kwenda na nguo hizi bwana.
Linalowezekana leo jamani, nitangazaje kesho?
Basi baadaye. Ngoja kwanza tukabadilishe nguo.
Ngoja tumbo la ngoja twende, baadaye tutarudi bwana.
Sasa ndio kama hivyo, sawa?
Poa poa.
Ujiandae na sio tuje hapa afu uanze tena masuala sijui bado. Ah ah.
Ah, sio
Sisi tukija tuna nani?
Haina noma, haina noma.
Tunaondoka.
na baadaye. Sasa mganga, sisi hapa bwana tumefika.
Ndio.
Huyu ndugu yetu ana matatizo makubwa sana. Labda ajielezee mwenyewe.
Kweli na matatizo yananisumbua sana. Ndio. Inafika kipindi mpaka familia yangu wanahisi nimechanganyikiwa.
Nikiwa nyumbani mara nyingi kuna kipindi nasikia maji yanatoka bafuni, nakwenda kuangalia maji hayatoki. Narudi mara nasikia mdogo wangu ananiita. Nakwenda kumwangalia, kwenda kumuona mdogo wangu, nikifika kule ananiambia wala niko sikuiti. Kwa kweli hayo ndio matatizo ambayo yananisumbua sana.
Hapa mmefika kwa mganga mkuu. Mambo yote yataishia hapa. Yaani huko kusikia sauti, kusikia sijui mkeo anamuita mdogo wake, hata mtu yoyote hatosikia tena. Hapa mmefika kwa mganga mkuu na atamhudumia ipasavyo na hatosikia chochote kile.
Sasa hicho ndio tunataka sisi.
Nkwei. Nkwei.
Ni kweli.
Nkwei. Mwanamke wa kishundwa, mwanamke itegereza.
Ni kweli. Anasema mwanamke akifunzwa, mwana nyie wengine msikilize.
Kuna chupa ya gende ija.
Anasema kuna chupa. Hiyo chupa inatembea. Chupa hiyo inatembea.
Kuna chupa itagende ija. Ija ita nakuja. Ita nakuja uweji.
Ipo chupa inatembea na chupa hiyo inaenda nyuma. Nyuma.
Kuna chupa. Kuna chupa ina kimvuli cha mtu. Alitupa. Shia chupa huyu. Atea shia chupa.
Anasema katupa chupa huyu. Ametupa chupa huyu.
Chupa ija naiona yagenda. Chupa itagenda ija.
Anasema hivi, anaona chupa ile inaenda. Inatembea chupa hiyo.
Inatembea?
Ndio.
Tunaikamataje sasa?
Tumsikize.
Atakamata mwenyewe na aguye mwenyewe huyu na mikono yako.
Anasema atakamata mwenyewe na atashika huyu kwa mikono yake.
Chupa kuna mahali ametupa. Alitupa chupa huyu.
Kumbuki.
Kumbuka, kumbuka.
Kwa ndo makaburi ya kwenu.
Bwana, ndio makaburi ya familia.
Haya wazazi wetu. Ile swala la kufanana.
Sasa hapa tuongee ni kweli Obama anamuuliza Stopa afana mama yake nani?
Bwana mdogo kafana na mama wewe.
Alafu na mama piwa tena piwa piwa wazi. Unaenda kufanana na baba?
Alikuwa anadeka huyo.
Ah, acha mambo yako hapa nakusikia mkubwa hapa unajua wewe.
Sio na mwana nani bibie, sura yangu ngwangu ngwa hii. Masiala ni mkubwa angekuwa kama mimi angekuwa jini.
Unapata sura ya baba.
Stopa ndo kafana babake.
Sasa unaona naje?
Hiyo sio ya kuuliza, sura kaa ngwasu.
Na sura yenyewe ilingungwa ndio nilipenda nakwambia. Sio naye.
Obama bwana.
Mimi baba alikuwa anadeka.
Acha mambo yako.
Acha kila saa mgongoni sikulia huko.
Anake sio mwisho huyu.
Sasa ni umesikia bwana? Ili ngungwa unafikiri uongo? Bibie. Na ndio nilipenda ndugu yangu. Hatari. Kanyonya mpaka miaka 2.5. Kanyonya mpaka miaka 2.5.
Anakumezesha sumu, anakudanganya.
Kwa nini umuone hata unavyoishi naye?
Wa mwisho.
Wewe unaona unavyoishi naye.
Huyu wa mwisho.
Kudeka miwili na nusu.
Anakuzushia, maneno. Mimi nachokwambia, anakujaza maneno.
Cha Mungu. Amini.
Unamjaza maneno brother.
Amini. Wewe unamwonaje wewe? Sisi unaishi naye. Wewe ni mtu wake soft soft nini kwa electronics nini yani? Tutakishiwa wewe.
Mgumu umefanya imekwisha.
Kanikuta kakanye sura mbovu lakini haka mimi nampa uhuru. Hapa yeye taka.
Mimi nakubali yote mradi yaishe. Sawa.
Nafikiri hapa natosha. Tuombe kidogo.
Jamani, sisi tumekuja. Naomba mtufungulie milango.
Ndio.
Tunapohangaika katika moja na mbili tuweze kupata chochote kitu.
Amin.
Unaweza kuongea naye brother.
Amin. Bila msingi tuwaombee, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi, ili na sisi tuje tupate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutakapopata kutafuta kazi, basi tupate wepesi, tufanikiwe kazi tupate, umeona, ili tuendelee kuendeleza vizazi na vizazi wa kufanikisha malengo yetu. Hatuna mengi zaidi ya hayo yote, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu awalinde. Zaidi ya hayo nafikiri tumuombe zaidi Mwenyezi Mungu. Amen.
Inshallah. Basi yamekwisha, tunaweza kuondoka.
Sana.
Na ndio mji sasa mkubwa mpaka haraka.
Ndiye tangulia, mimi naenda kujisaidia. Hii chupa ina nini? Watu wengine machizi kweli. Hizo zote kuja kuficha, nikajua labda kuna almasi, dhahabu. Angalau hata kungekuwa na konya ningejua ningekunywa kidogo. Lakini si chizi jamani. Au watu wengine wazima kweli. Si upumbavu. Nakumbuka kweli, kuna siku nilikuwa na familia yangu, pembeni ya kaburi kulikuwa kuna chupa nyeupe, nikaifungua alafu nikaitupa.
Sio chupa huyu. Sasa sio chupa huyu. Nikunda chupa yake.
Anasema hivi, Ametupa chupa huyu. Na hiyo chupa inatakiwa iletwe hapa.
Mimi bwana, kwangu nataka tatizo kwa kweli limeisha.
Kabisa, na hicho ndo kikubwa, hicho ndo kikubwa hicho.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Tunataka ile chupa ije. Tuone ushoza wa ngambu. Za ngambu hiyo. Utayasha chupa ina mtu mjanda ije. Chupa ina kizui cha mtu. Chupa ina kizui cha mtu.
Anasema uone umeongea ukweli. Umeongea ukweli na chupa ile ina kimvuli cha mtu. Chupa iliyotupwa ndio inatakiwa ije kwa mzee hapa mkuu ili mpate kusaidiwa. Chupa hiyo.
Nakumbuka ni chupa pembeni itakuwa inaweza kuwepo hiyo.
Sasa hiyo chupa isije katuzuru na sisi, atashika mwenyewe.
Ashike mwenyewe.
Huyu huyu wewe.
Huyu asemetupa mwenyewe. Namuona hapa ni huyu huyu aliyetupa.
Sisi hatuzuliki sisi.
Ah, hamtazulika. Tazulika.
Kikubwa ni chupa ifike jamani.
Kikubwa ni chupa ifike.
Basi hamna neno. Hilo limefika hilo.
Ili basi sawa.
Yeah.
Fanyeni hivyo.
Yeah. Chupa. Chupa.
Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda.
Onge inuke ite.
Amkeni muende.
Sasa. Mbona ni hapa hapa maeneo haya haya.
Aeleweki mwenyewe kitu katokea wapi?
Sio eleweki, yani imetupa. Unajua swala la kutupa.
Tatizo lako naye bana, uache kukutakuta vitu unatupa tupa tu vitu.
Tatizo huyu hajaacha michezo yake ya kitoto. Wewe ukutaje kitu tu unaokota tu.
Sasa angalia unatusababishia matatizo hadi sisi. Hadi
Huyu jamaa bwana huyu ana matatizo. Hebu angalia sasa matatizo ambayo unayapata umesababisha mwenyewe. Unaweza kusema oh, sijui umesababishiwa, sijui nini nini. Haya sasa chenyewe hakionekani.
Kiko wapi sasa? Kinaonekana kiko wapi? Kama zali vile.
Unashika uogopa.
Naogopeni. Nashika
Eh?
Nimezaliwa siku moja nitakufa.
Inawezekana hata pia mchawi huyo.
Sasa ndugu yangu unakuta kidude kama hicho kumbe. Unashika tu, unashika tu uogopa. Mganga, tumekuja sasa. Chupa ndio hiyo hapo.
Ndio.
Chupa tumeipata mbali. Ana kumbukumbu huyu. Ana kumbukumbu kweli. Imetupa tabu hiyo chupa.
Kaitoa mbali, alitupa mbali huyu.
Sana, sana.
Chupa ni hii hii.
Ila kwa kuwa chupa imefika hapa, basi tatizo limeisha. Kwa sababu imefika kwa mtaalamu, tatizo la ndugu yenu kwisha kabisa.
Basi hamna neno.
Eh.
Sawa.
Chupa ni hii.
Ndio. Ndio.
Subira. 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 Subira.